Sababu tunaenda kumtolea Mungu sadaka safi kabisa ya mioyo, tunaenda kumtolea dhabihu safi takatifu. Ni kipindi chake kitakatifu cha dhabihu ambazo Bwana anaenda kuzipokea kupitia mioyo yetu ambayo ni mioyo inayomwabudu Bwana katika roho na kweli, na unaenda kumtolea Bwana dhabihu iliyo roho na kweli, na sadaka yako takatifu, sadaka isiyokuwa na mawaa, fungu lako la kumi, shukrani yako, nadhiri yako. Bado kuna sadaka ya kumtolea Bwana shukrani pia unaweza mtolea, sababu kama haitoa pengine umeenda kukula nyumbani, kuna ruhusa hiyo na Mungu atakubariki. Kama ulienda kanisani kule ukatoa pia ni sawa. Amen. Asante sana Bwana. Asante sana Baba wewe. Nitangulie Bwana yangu we. Hizo ni sauti za waimbaji kweli? Hata mna aibu. Na hilo usiimbe niimbe peke yangu. Amen. Mungu akubariki kwa hicho kipindi. Mungu akuonekanie tu na kufungulie njia mwaka huu. Unajua, wafunza kitu ambacho ni cha muhimu tu wakati tunajiandaa kwenda kumtolea Bwana. Babu zetu wakati wa zamani walikuwa na miungu yao, na ile miungu walikuwa wanaitolea kafara aidha nyumba yake, watoto wake, lakini lile jambo lilikuwa halimpendezi Mungu. Tukiangalia story ya Ibrahimu, alikuwa na bidii sana, na tulipofika katika Isaka pia akawa na bidii sana, na tulipofika katika Yakobo akawa na bidii sana. Nafunza nini hapa John? Hapa kuna vizazi vya aina mbili. Kuna vizazi vya Mungu na kuna vizazi vya miungu. Mungu wa Ibrahimu ndiye aliyeabudiwa katika roho na kweli, na miungu wa mababu alikuwa ni miungu wa mila, kwamba tusipofanyia Mungu wetu hivi hatuwezi kufanikiwa. Na unaona Ibrahimu alipotolewa kule, kitu cha kwanza Mungu akitaka kumtoa kule, amen, alimwendea Mungu na sadaka. Alisikiliza vile Mungu atakavyo. Unajua, nisha realize kwamba watu wengi sisi hatujawahi kujiconnect na madhabahu, na ile hali tulikuwa tumeconnectiwa na madhabahu za mababu. Kuna mtu nadhani ananielewa, mwingine hanielewi.
Amen.
Usifikiri mama yako alikuwa akiabudu Mungu vile wewe unaabudu Mungu. Ukitolewa watoto wako wewe, Huwa unawatolea dhabihu pale katika madhabahu. Na wale watoto unasikia wakina Yusufu walikataa kuabudu miungu ya wakina Farao. Akasema anaabudu Mungu wa baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na naona kila mtoto aliyekuja Ibrahim alimtolea Mungu sadaka. Hata ikafika wakati kama Mungu anamjaribu ili amtolee mtoto wake, amtoe mtoto wake. Lakini akaambiwa usimchinje, maana alikuwa anaangaliwa imani yake. Mungu akampatia kondoo akamtolea sadaka. Amen. Na tunaona iliendelea hivyo, hata haijakuwa na jasho nyingi. Iliendelea hivyo hata walipokuwa wanaenda madhabahuni, walikuwa wanabeba dhabihu wakijua wanaenda kumtolea Mungu wao wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hivi hawa watoto wako ukitaka wawe sawa, amen, unawajibika vipi kwa Mungu wako? Na wale watoto nao waseme wanakuja kuabudu Mungu wa babu zao, wa baba zao, wa mama zao. Maana sisi tulikuwa tunajua kutolea waganga, na mlikuwa mnapewa maagano, mnakuwa muende mkayazike pale, yanalinda boma. Lakini huwezi kumtolea Bwana kwa ajili ya ndoa yako, huwezi kumtolea Bwana kwa ajili ya watoto wako, huwezi kumtolea Bwana kwa ajili ya ulinzi juu ya nyumba yako. Wakristo tumefungwa sana. Hata aliyekuroga aliagizwa mbuzi na akapeleka. Waliofanya kikao, tufanyeje? Kila mmoja akaambiwa wewe ndio na pesa fulani, wewe ndio na mchele, wewe ndio na whatever. Unamwendea nini na Mungu wako wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Wewe unafanya hata hiyo huduma. Angalia watumishi walikuwa wanatoa dhabihu kwa ajili ya kutumikia Bwana. Siri ya kubarikiwa, siri ya kubarikiwa. Nakwambia hivi, narudia, siri ya kufanya uwe na mali ni kumtolea Mungu. Hii sitakubini hata uende wapi, hata ulize wakina nani, watakwambia hivi. Nadhani nishawahi kuhubiria pale Ibrahimu akamwambia Mungu, sasa umeniambia nitabarikiwa, nifanyeje? Akamwagiza afanye nini? Sikudanganyi. Maombi bila sitakudanganya. Usiwe mlokole asiyekuwa na mwelekeo. Wa talanta 5 alipewa 10. Wa talanta 2 akapewa 4. Yule wa moja alipoenda kuizika aulize wenzake. Nilikuja nikafunza, mkono ukiwa hivi, kitu kikija, amen, kitu kikija hapa kitaanguka chini, lakini mkono ukiwa hivi, kitu kikija kina stick, yaani kinatulia. Nimekwambia siri ya mafanikio, wajibika kwa kumtolea Bwana. Ndio maana nikupatia siri moja, ukitaka kufanikiwa na nikubariki tena nikuwekee ulinzi katika maisha yako, unijaribu kwa njia hiyo. Hakuna mahali kwingine alikuruhusu kujaribu. Kitabu cha Malaki alikwambia vizuri sana. Tena anasema atazuia watu wengine kuja kukula mali yako, atazuia watu kuharibu watoto wako.
Ushawahi kuwatolea watoto wako wewe unayewaombea? Usifikiri shetani anatishika na maombi peke yake mwanangu. Shetani anakujua mahali gani anaweza kukuotea. Sana sana unaotewa wapi? Shetani anakuotea wapi? Mahali padogo sana. Kufunza mimi. Hata kama wewe si mshirika wangu, lakini wajibika katika maisha yako inapofika kipindi cha matoleo. Utakuja kuniambia. Na usitoe kitu kwa kuonekana kanisani. Hiyo hata ukitoa mabilioni inaenda bure. Toa kitu kilicho ambacho umeguswa na Bwana Mungu wako. Ujue unafanya nini na Mungu wako. Usiwe kama yule ambaye alienda kutoa na akasema yeye anafunga na juma, sijui anatoa zaka, sijui nini nini. Akawa huyu hata amelaaniwa. So kuna vile unafikiri Nuhu aliposhuka katika safina alimfanyia nini Mungu mpaka akafurahi? Ha? Alimfanyia nini Mungu? Mbona uongei hapa Mkristo? Kwani umebadilika? Si wa Mkristo tena? Kilichofanya yule mwanamke aliyekuwa na dhambi, alikuwa na dhambi sana, mpaka alikuwa akionekana na mtu ambaye ni mtakatifu wa kina Simeon ananungunika. Alifanya nini mbele za Yesu, mbele za watu? Mpaka Yuda akanungunika. Hiyo marashi si ya kawaida bwana. Atayamwagaje hapa kwa huyu jamaa? Fanya kitu mpaka mbingu itingishike.
Amen.
Yesu mwenyewe alishangaa mpaka akamwambia Simeon, wewe umenishibisha, lakini huyu ni tofauti na wewe. Eh? Unakumbuka vile niliwafunza?
Unaweza mkaribisha Yesu kwa sababu ya chakula, lakini hujamkaribisha Yesu ndani ya roho.
Sasa Simeon alimkaribisha Yesu kwa sababu ya chakula. Lakini yule alikuwa ameangalia zile dhambi zako mpaka akawa analia. Juzi niliwatolea unabii tu hapa kuhusiana na mambo ya dunia. Umesikia vile huko mahali kumelipuka. Na niliongea before kitu haijatokea. Baada ya kuwa nimefunga. Sasa ni wakati wa kumtafuta Yesu, wacha mchezo. Wenye pesa wanalia na wewe ndio unatafuta pesa. Tafuta Yesu. Atakupatia za haki na utatulia. Si sawa? Utapata za haki na utatulia. Tafuta ufalme kwanza. Mwanangu, utafute ufalme. Umekamata sadaka yako? Tuamini. Baba, tazama, ni kipindi kingine cha kukutolea, na hii yote ni amri yako katika maandiko. Wache kawe sadaka takatifu mbele zako na mbele za malaika wako. Si kwamba nilitoa hiki kwa sababu ya kwamba Bwana nina kingi sana, ni kile ulichonibariki nacho ndio nakuja nacho mbele yako. Baba, kaipokea hii sadaka hii pamoja na fungu la kumi na shukrani hii ninapoitoa mbele zako Baba, ukaweze kuibariki. Bwana Yesu, kuna mtu anatoa kwa ajili ya nyumba yake, kazi yake, huduma yake, watoto wake. Baba, unajua kile anachofanya, atoe. Huyu kijana unajua, huyu mama unajua, huyu wangu. Ipokee sadaka hii Unapoibariki sadaka hii, unabariki ule mkono uliotoa, unabariki kile mahali imetoka. Hana kazi mupe, hana chakula mulishe, hana nguo muvishe, hana school fees mpatie Bwana. Mfungulie mlango, mfungulie mlango Bwana. Tunaomba maombi haya. Kuna mambo alionayo katika moyo wake, kuna kitu anasomea anataka apate kibali, kuna kitu anatarajia anahitaji kubarikiwa, kuna kazi anafanya anataka apate faida, kuna ndoa baba yangu imekuwa na mgogoro anataka amani, kuna uchumba anahitaji kuolewa, kuna watoto anahitaji kusoma, kuna nyumba inadaiwa, kuna mambo mengi ambayo umekuwa na vita katika maisha yake, kuna watu wanahitaji kusafiri, anahitaji mwelekeo katika ndoa yake, anahitaji mwelekeo katika maisha yake. Haya yote tunayaleta mbele zako tunapokuja kukutolea Bwana, ukatufungue Baba. Mwingine anatoa kwa ajili ya msamaha Baba, kuna jambo amelifanya linamkosesha amani. Mungu pokea na ukaweze kumsamehe. Hii ni madhabahu yako, tunapokuja madhabahuni kwako na kukutolea Mungu, kanene kwa ajili ya yale matoleo, kanene kwa ajili ya lile fungu la kumi, kanene kwa ajili ya ile sadaka, kanene kwa ajili ya ile shukurani, kanene juu ya maisha yetu, kanene juu ya anga zetu katika jina la Yesu. Baba, ukanene jambo la baraka, nena jambo la baraka, nena na mtoto wako, nena naye Baba, kila ameshikilia nena naye, kila ameshikilia nena Baba, inenee hiyo sadaka ikiwa katika mkono wake, inenee Baba yangu, ibariki Baba yangu, ibariki Baba yangu, njia zake zifunguke, anga yake ifunguke, maisha yake yafunguke, nyumba yake ifunguke, watoto wake wafunguke, kila kitu kikafunguke, kikabadilike sasa. Chochote kilichokuwa kibaya kikabadilike, Mungu wangu, kikawe kitu kizuri katika jina la Yesu. Tunaomba sasa Baba, ukasikie, sikia maombi yake, sikia maombi yake, sikia Baba yangu, sikia na ukanene Baba. Baba, Baba anakutolea ili apate mtoto. Ana ndivyo alikuwa anakwendea madhabahuni na sadaka, alikuwa anapewa na mumewe Elkana. Baba, unajua mahali imetoka hiyo sadaka kwa huyo mzee, amejinyima, amekupangia hiyo, amekupangia na umeona. Unajua mahali imetoka sadaka kwa huyo mama. Bwana, unajua imetoka hiyo sadaka kwa huyo kijana. Bwana, naomba ukaachilie maombi ya baraka, kambariki yule aliyempatia, kambariki maisha yake, bariki yeye anayekutolea katika madhabahu. Chochote anachokutolea Mungu kasimame naye, akaone mabadiliko mwaka huu, akaone madhabahu ikinena mwaka huu, milango ikifunguka mwaka huu, amani na uzima na uponyaji. Anayekutolea juu ya kesi ya mtoto wake, inuka ambayo imeinuka kinyume na vile alivyotarajia. Baba, ukaondoe kila vurugu zote katika jina la Yesu. Anatoa juu ya watoto wake wameinuliwa na maroho ya uchawi, wanapigwa vita, na yeye ndo amebaki kuwa na amani, yeye ndo amebaki kuwa na imani Baba, na kile anachoenda kukutolea. Wacha Bwana ukakipokee na ukawawekee ulinzi wote, ukawainue katikati ya maadui katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, wacha mbingu ikanene sasa tunapoenda kukutolea, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Baba, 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 leo sikia habari zako leo Yesu atabadilike kwa macho.
Wewe Baba, nimesikia habari zako leo hii na mimi nataka nikuone kwa macho. Ah, Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii na leo nataka nikuone kwa macho. Oh, nataka nikuone kwa macho. Ah, nataka nikuone kwa macho. Nataka nikuone kwa macho. Ah, nataka nikuone kwa Baba. Yesu. Inua mikono useme Baba. Inua mikono useme Baba. Kwa yale ametenda tumwambie ni Bwana. Kwa yale atatenda mwambie ni Bwana. Ametenda mema Yesu, ndio maana mimi nakuabudu. Ametenda mema huyu Baba, ndio maana mimi nakuabudu. Ndio maana mimi nakuabudu, ndio maana mimi, ndio maana leo, ayaya, ndio maana leo, aya, aya, ndio maana Baba Yesu, aye, ndio maana leo, aya, Yesu, ndio maana Yerusalemu, yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Ayeye, yale ametenda nilipotoka, hakuna awezaye kuyatenda Baba. Aya, yale ametenda nilipotoka, hakuna awezaye kuyatenda Baba. Ye Baba, aye, hakuna awezaye. Aya, aya, oh, hakuna awezaye. Aya, aya, hakuna awezaye. Ye Baba, oh, hakuna awezaye Baba. Aya, wapi shangwe na vigelegele? Tembea naye, tembea naye, atakulinda Baba, tembea naye Baba. Aya, aya, aya. Daima tembea nami Baba, tembea nami, usiniache Baba, tembea nami Baba yangu. Aya,
Biblia inaongea ajenda juu. Nimeambiwa na Yesu mimi nimupende jirani yangu. Amupende ayaya, wewe jirani wewe, wewe jirani wewe, ninakupenda, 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 ninakupenda. Wewe twende basi, twende, twende. Tunachezea Yesu. Inaenda. Huu ni ulimwengu wa kiroho. Sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Amen, amen, amen. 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 Wapi shangwe? Inaenda hiyo. Yes. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Injili, moto wa sifa, moto wa baraka, moto wa Yesu, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Kama mpenda Yesu sema ni wewe, kama mpenda Yesu sema ewe. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Ali Bwana, Ali Bwana, Ali Bwana, Ali Bwana. Ay, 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 ay.
Yerusalemu na moto wa Yesu. Baraza, haya. Baraza wa Yesu. Baraza Yerusalemu. Wapi shangwe? Imeisha. Imeisha. Ngoja dakika moja, moja, one minute. Haya, staili ya mwisho, staili ya mwisho ndugu yangu. Staili ya mwisho ndugu yangu. Hey. One, two, three, Jesus. Amen. Katika jina la Yesu.